Baada ya dabi ya Kariakoo na Simba kukubali kichapo cha goli 1-0, mengi yamejitokeza, mengine ya kufurahisha na mengine ya kuhuzunisha. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwa upande wake mambo hayakuwa mazuri kabisa licha ya kukubali kufungwa, lakini pia wadau wengi wa soka walionekana kukemea kitendo alichomfanyia kiungo wa Yanga na Taifa Stars Feisal Salum Feitoto. Clatous Chama alionekana kama kumfanyia faulo mbaya Feisal kwa kukusudia. Wengine walikuwa na maoni tofauti, wengi wakidai huenda presha ya mechi ilikuwa kubwa kiasi cha kila mchezaji kupaniki na kufanya madhambi ya hatari zaidi bila kukusudia. Faulo yenyewe ilikuwa hivi.
Luis Miquissone anachukua kimazonge mazonge, mwamuzi amesema ni foul na mchezaji uko chini. Feisal Salum Feitoto Abdallah, nini kimemsibu?
Ni nini kilitokea? Ilikuwa ni foul kwa upande wa Simba, madhambi ambayo yalifanywa na Papy Kabamba Tshishimbi. Feisal alienda akaingia. Ni dangerous play ameifanya Clatous.
Siku moja baada ya mechi, Chama alitumia kurasa zake za mitandao ya kijamii kumwomba msamaha Feitoto na kutoa maelezo kadhaa kuhusiana na tukio hilo. Chama aliandika maneno haya ambayo kwa tafsiri yanasomeka hivi: Ndugu mashabiki na wadau wa soka, ningependa kuwashukuru wote mlopaza sauti kwa kile kilichotokea jana. Nimehuzunika sana baada ya kupoteza mchezo, lakini ningependa kuhakikishia kuwa yale yaliyotokea kati yangu na Feitoto haikuwa ni sababu binafsi ama matokeo ya mechi. Binafsi nimeshaongea na Feisal na kwa moyo mmoja na mkunjufu amekubali msamaha wangu. Kama ilivyo kauli mbiu ya mchezo wa soka, yaani fair game, kwa nguvu zangu napinga vitendo vyovyote vya kuhatarisha afya na usalama wa mwingine uwanjani, na naahidi kuwa balozi mzuri katika hili. Asanteni sana. Hayo ni maneno ya Chama. Kiufupi ameomba msamaha mashabiki na wadau wa soka nchini, tukiwemo mimi na wewe. Kwa upande wangu nimeshamsamehe. Wewe nipe jibu lako hapo chini kama umemsamehe au la. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.